Hatimaye producer Master J apata mtoto. Hii ni baada ya uchumba wa muda mrefu sana na mchumba wake ambaye ni msanii anayefahamika kama Shaa. Tunafahamu kuwa Master J na Shaa wana mahusiano ya muda mrefu na ni uchumba sugu. Watu wengi wamekuwa wakidiskasi sana hii kapu na kusema haya ni mahusiano ambayo ni ya muda mrefu mno mpaka watazeeka. Watu wengi wakimlaumu Master J kwa nini amuoi mtoto wa watu ambaye ni Shaa, atazeeka, yeye ana watoto, Shaa hana watoto, kwa nini asimuoe tu mambo mengine yaendelee? Lakini wao hawakujibu chochote, wakaendelea tu na maisha yao kama kawaida. Sasa leo hatimaye uchumba wao ambao watu wanauita uchumba sugu umeleta matunda. Na Shaa mwenyewe ameshare katika ukurasa wake wa Instagram na kusema kuwa Ramadhani imekuja na baraka zake. To God be the glory. Welcome to the world. Ameshukuru hivyo na kumkaribisha mtoto wake ambaye amezaliwa hivi karibuni na kusema kuwa Ramadhani imekuja na baraka zote kwa upande wao na kwa upande wa familia yao. Tunafahamu kuwa Master J anao watoto mabinti wakubwa ambao ni watatu, na mabinti zake kama mwenyewe anavyodai kuwa wanasoma nje. Na sasa amepata mtoto mwingine ambaye ni mdogo kabisa. Wale mabinti aliokuwa nao ni mabinti wakubwa, hasa wanalingana na Paula, wengine analingana na dada yake Paula, ambapo kwa mujibu wa Master J mwenyewe amesema kuwa watoto wake wengine, mtoto wake wa kwanza ambaye ni binti yake wa kwanza huyu amecheza sana na dada yake Paula, kwa hiyo ni wakubwa na huyo yuko nje anasoma. Kwa hiyo anawapenda sana watoto wake na anafurahi kwa kupata mtoto mwingine ambaye ni mdogo sana huyu. Lakini yeye kabla mtoto huyu alikuwa kuna mtoto wake mwingine ambaye alikuwa anamuita Lastborn. Sasa hivi naona Lastborn kwa yule umeisha, utakuja kwa huyu mtoto mpya, sijui ndio huyu Lastborn tena tuseme, sijui ataongeza mwingine, maana huyu ni kwa Shaa sasa, sio kwa wale ambao aliwapata kwa mke wake wa kwanza. Huyu mtoto mwingine ameanza upya kwa mke mwingine ambaye ni Shaa. Basi kama mtoto amekuja, na hisi ndoa itakuwa soon tu inakaribia. Tusubiri kama kuna lolote litakaloweza kutokea. Kama mtoto amekuja, basi naamini ndoa nayo itakuja na watu wataacha kuzungumza sana na kumsema vibaya Shaa na kumsema Master J kuwa anamzeesha mtoto wa watu ambaye ni Shaa. Watanyamaza kwa hilo, maana mtoto ashakuja, basi ndoa nahisi nayo itakaribia.